Sifa. Haleluya. Ni mhubiri wa injili ya haki na utakatifu. Tuko katika ulimwengu huu kwa ajili ya makusudi ya Bwana, kuhubiri injili ya haki. Hizi nyakati za mwisho za kukemea dhambi waziwazi bila kuhurumia watu kwamba watakwazika, watafanyaje. Kemea dhambi, msihi Mungu akupatie ujasiri wa kukemea dhambi na uovu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa tubuni dhambi mkiwa hai. Yesu hurehemu mtu akiwa hai, maana baada ya kifo ni hukumu. Kwa baada ya kuhukumiwa hakuna rehema tena. Kwa tubu ukiwa hai, acha uovu. Haleluya. Tubu dhambi na kuziacha. Acha mapambo, acha kunyoa kihuni, kaa vizuri na Mungu. Kama utaacha dhambi, kuzimu utaenda, mbingu huwezi kuingia ukiwa ni muovu. Mbingu ndio wenye haki na watakatifu peke yao. Kwa tubuni basi na mkaache uovu. Acheni kila dhambi, kila uovu. Soma hapo vizuri na uelewe. Vaa vizuri, acha kuvaa kimalaya. Usivae kama cha madoa ambaye anajiuza. Nyoa vizuri, si kama muhuni, kama jogoo. Vaa vizuri. Bwana atukuzwe. Acha mapambo, acha hereni, acha pete, acha mambo ya silver silver, acha mambo ya dunia, acha kabisa. Tubu na ukae vizuri na Mungu. Hukumu ipo na kuhurumia, sababu kama hutaacha mbingu utaingia. Patia pole, sababu kuzimu ipo, moto na moto pia upo. Kwa tubu, chagua mbingu au kuzimu. Chaguzi lako wewe, si pasta wako wala askofu wako. Chagua mwenyewe na utubu na uache, kwa sababu kama utaacha kuzimu utaenda, mbingu utaingia. Kwa tubuni basi mkiwa hai. Yesu yuaja, Yesu yuaja. Vijana, Yesu yuaja. Tubuni mkiwa hai, maana nyakati zimeisha. Haleluya. Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme. Tubuni mkiwa hai, Yesu yuaja. Haleluya. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Injili, injili, upanga, upanga.